Kuna njia kuu tatu ambazo unaweza kuzitumia kutibu ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unasumbua, lakini kuna njia hizi kuu tatu ambazo leo niko hapa kuzungumza na wewe mgonjwa wa kisukari uzijue kwamba zinaweza zikatumika kudhibiti ugonjwa wa kisukari, zinaweza zikatumika kutibu ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist, twende sambamba. Nikusihi tu kabla sijaendelea, usisahau kusupport channel hii kwa kusubscribe, lakini hii content pia, hii video jaribu kuilike na jaribu kuishare kwa watu wengine, watu waweze kupata taarifa hizi ambazo ni njema kabisa, ambazo zinatia matumaini na ambazo zinaweza kuokoa uhai wao. Bila kupoteza muda, tuziangazie hizi njia. Ugonjwa wa kisukari, watu wamekuwa bado wanaingia kwenye matibabu ambayo sio sahihi dhidi ya kutibu ugonjwa huu wa kisukari. Wengi wanapoteza hela nyingi sana, mara si kuna dawa gani bana, njoo si natumia, si kuna nini. Mtu anashangaa anapoteza hela nyingi sana, wakati dawa pekee kama dawa yenyewe haiwezi kutibu ugonjwa wa kisukari. Hata kama ni virutubishi lishe, si dawa za mitishamba, haziwezi kutibu ugonjwa wa kisukari, hasa hasa aina ya pili ambayo naizungumzia mimi hapa. Ila kuna njia hizi kuu tatu zimethibitika katika mfumo wa sayansi kwamba zinaweza kutibu ugonjwa wa kisukari. Ni njia gani hizo? Tuanze na njia ya kwanza ambayo ni chakula. Chakula kwa 100% kama sio 1000 inatakiwa kiwe sehemu ya matibabu na ni tiba ya ugonjwa wa kisukari aina ya pili, kwa sababu ndio mfereji ambao unasababisha ugonjwa wa kisukari, na kupitia mfereji huu pia unaweza kutibu ugonjwa wa kisukari. Dawa ya moto ni moto. Huwezi kutibu ugonjwa ambao umekuja kwa sababu ya chakula kwa kutumia kidonge, na hautoweza kufanikiwa, huwezi kufanikiwa daima. Ndio maana wanasema kwamba uelewa ni hatua ya kwanza ya uponyaji. Mgonjwa hakikisha kwamba unaelewa hasa hasa juu ya ugonjwa wa kisukari, uhusiano wake na masuala ya vyakula, ili iweze kuwa rahisi wewe kujua ukae wapi, tumia vyakula gani kuweza kujinasua. Kiufupi juu masuala ya vyakula hapa, kuna vyakula vya kuepuka, kuna vyakula vya kutumia. Vya kuepuka ni vyakula ambavyo tumesheheni mafuta, nimeshaleta video nyingi. Lakini vya kutumia ni vyakula vyote ambavyo vina kiwango kidogo sana cha mafuta, hasa sasa ambavyo vinatokana na mmea ambavyo havijakobolewa. Matumizi ya mboga za majani, matumizi ya matunda, matunda ambayo yana kiwango kidogo sana cha mafuta, mafuta sio sukari, mafuta, matunda ambayo yana kiwango kidogo sana cha mafuta ni mazuri kwa mgonjwa wa kisukari, ukiachana masuala ya matunda ambayo yana mafuta mengi kulingana na nature ya ugonjwa wa kisukari. Kuna matumizi ya jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegele, kunde, choroko, dengu. Kuna matumizi ya nafaka ambazo hazijakobolewa, mahindi, kuna mtama, kuna ulezi, kuna mchele wa brown na mngano ambao haijakobolewa. Kuna jamii ya mizizi kama viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, magimbi. Hapa wanasema na masuala ya ndizi. Hivi vyakula tunavyo na mmea ambavyo ni alkaline kwanza, sio acid. Wakati huo huo vyakula hivi licha kwamba wanasema kwamba vimesheheni wanga, lakini miwanga yake ni bora, imesheheni makapimlo, lakini wakati huo imesheheni antioxidant, kemikali ambazo zinafanya kazi ya kuzima mioto yote ambayo inasababishwa na mafuta, ambayo ya mioto ndio inapunguza utendaji bora wa vichocheo ambavyo vinafanya kazi ya kushusha sukari. Lakini wakati huo huo kwamba hizo antioxidant pamoja na madini na vitamini vinafanya kazi ya kuweza kuongeza kasi ya uponyaji wa vidonda na uponyaji wa tishu na kurudisha ubora wa insulin na kuweza kuimprove HbA1c, ambapo ni kipimo ambacho watu tunaangalia wastani wa sukari yako ndani ya miezi mitatu iliyopita. Hata hivyo pia vinafanya mifumo kuweza kuratibu vizuri sukari. Vyakula hivi tunavyo na mmea ni vyakula ambavyo ni bora nataka vikae katika matibabu ya ugonjwa wa kisukari, na hivi vinafanya kazi vizuri kabisa. Vinafanya vipi kazi au vina nini? Kama nilivyosema awali ni kwamba vina makapimlo. Tunafahamu makapimlo ama nyuzi lishe aka fiber ni kwamba inafanya kazi ya kupunguza kasi ya sukari kuingia kwenye damu, lakini pia inafanya kwamba ile wanga iweze kumeng'enywa taratibu sana pasipo kuathiri ongezeko lake kwenye damu. Wakati huo huo fahamu kwamba kuna masuala ya resistant starch ambayo ni aina ya wanga ambayo haimeng'enywi kwenye mmeng'enyo, ambayo bado pia inakuja kulishwa na kulisha bakteria wazuri, ambao wale bakteria wanarudisha fadhila kwa kuweza kuzalisha vitu kama short chain fatty acid ambazo zinafanya kazi ya kuweza kuboresha ufyonzaji wa sukari kwenye damu, kwa maana kwamba isiende kwa wingi, iende taratibu wakati mwili unazidi kuitumia taratibu. Wakati huo pia short chain fatty acid inasaidia katika kuboresha mawasiliano kati ya homoni na homoni ama katika tezi na tezi, na kuhakikisha kwamba mifumo yote inafanya kazi sawa sawia. Nikukumbushe tu hapa ndio utakuja kuelewa maana ya kwamba dawa zinaokoa uhai, lakini chakula ndio pekee ambacho huwa kinakarabati na kurekebisha mifumo yote ya mwili. Kwa hiyo Vyakula hivi vitaweza pia huwa vinafanya kazi ya kuweza kurudisha mawasiliano mazuri sana kati ya seli na insulin, ambayo ndio kichocheo pekee ambacho kitaweza kusaidia kushusha sukari yako ya damu kwa kutumia vyakula hivyo. Fikiria hiyo vinafanya kazi hiyo. Kidonge hapo hata kama kinafanya nguvu yake ni ndogo sana ukilinganisha na masuala ya vyakula. Hiyo ilikuwa ni issue ya kwanza ambayo ni ya chakula. Lakini issue ya pili ni kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Mjongeo ni uhai. Mwili ambao hufanyi mazoezi ni huleta magonjwa. Inatakiwa tujishughulishe na shughuli mbalimbali ikiwa masuala mazoezi. Kunaweza kuwa ni shughuli za nyumbani, inaweza kuwa shughuli za shamba, inaweza kuwa shughuli zote ambazo zinahusisha wewe, zinafanya wewe uweze kutumia misuli, ikiwa pamoja na mazoezi. Hizo shughuli na ambazo zinaambatana pamoja na mazoezi ni muhimu sana katika kutibu ugonjwa wa kisukari, kwa sababu fahamu kwamba misuli ndo tishu ama ndo seli ambazo zinatumia glucose kwa wingi sana kuliko nyingine zote. Kwa katika tafasiri hiyo ni kwamba kufanya mazoezi inaongeza ufanisi wa matumizi ya sukari iliyopo kwenye damu yako, lakini pia inasaidia katika kuboresha utendaji bora wa insulin. Ina improve insulin sensitivity. Insulin zako unazozalisha, yani unakuwa zinafanya kazi sawasawia kabisa katika kushusha sukari yako ya damu, kwenye kuitoa sukari yako kutoka kwenye damu pia kwenye seli na kuweza kuunguza, hatimaye kuweza kuboresha ongezeko au kiwango cha sukari ya kwenye damu yako. Hicho ni ambacho nataka kukifahamu. Kwa hiyo mazoezi ni sehemu ya pili ya tiba ya ugonjwa wa kisukari, hasa hasa yule ambaye anataka kupona kabisa. Mwisho ni habari za dawa, medication, dawa. Dawa za sukari hizo za hospitalini ni sehemu ya matibabu ya ugonjwa wa kisukari. Nisikilize vizuri, simaanishi kwamba metformin peke yake inatibu ugonjwa wa kisukari. Hapana, metformin inafanya kazi ya kushusha sukari. Metformin au glibenclamide inaweza kufanya wewe kwamba uweze angalau kusurvive au inaweza ikasaidia katika kulinda figo na masuala ya ini na viungo vyako vingine ambavyo vingeweza kuharibiwa kwa sababu ya ongezeko la sukari, kwa sababu hizi dawa nyingine zinafanya kazi ya kushusha sukari na ni kweli hazidili kwamba na kitu ambacho kinasababisha sukari kupanda, lakini zinasaidia kwenye kushusha sukari yako ya damu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao kulingana na level waliofikia ugonjwa wao wa kisukari, dawa zile ni muhimu kwamba inatakiwa zikae sehemu ya mpangilio wao au matibabu yao. Kuna wengine ambao ugonjwa wao haujafika mbali kiasi kwamba kwa kutumia tu chakula pamoja na mazoezi ni kwamba wanaweza ikawasaidia wao kujinasua na ugonjwa wa kisukari. Lakini kuna mwingine kulingana na hatua ambayo imeshafikia, hapana, anahitaji backup pia ya dawa. Mambo haya matatu: chakula, mazoezi na dawa. Na kwa mtu ambaye anazingatia chakula vizuri na mazoezi, anafikia pahala ambapo hawezi kuhitaji tena dawa zile za kumeza, kwa sababu sukari yake itakaa vizuri. Mwisho wa siku daktari ataweza kumtoa kwenye zile dawa, ambao mwisho wa siku kama unaishi tu kwa chakula na unafanya mazoezi na sukari haipandi, basi unakuwa huko umeshajitoa kwenye mchawi huyu ambaye ni ugonjwa wa kisukari. Lakini fahamu kwamba haya ndio mambo makuu matatu, hakuna kitu kingine. Hizi habari za ngonjera kusema kwamba si kuna dawa gani imetoka wapi, haipo, kwa sababu ugonjwa wa kisukari aina pili ni gonjwa lishe, limekuja kwa sababu ya mtindo mbovu wa maisha. Fix mtindo wako mbovu wa maisha, fix unachokula, fix habari za mazoezi, fix habari za dawa ambazo unatumia. Basi kupitia mambo haya utaweza kujinasua na tatizo la ugonjwa wa kisukari. Kuna mtu anaweza kugusia habari za stress. Stress ukiweza kuweza kula vizuri ukafanya mazoezi, mara nyingi issue ya stress huwa anakuwa ameshaifix, kwa sababu mazoezi ni sehemu pia tiba ya masuala ya stress. Kwa ndio nasema kwamba njia tu hizi kuu tatu: chakula, mazoezi ama shughuli tu zozote ambazo zinafanya utoe jasho, na habari za dawa ni moja njia kuu tatu ambazo zina ufanisi mkubwa sana kwa kutibu ugonjwa wa kisukari. Hayo ndio ambayo nihitaji kufahamisha leo, sina lingine. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.